Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena kukutana kwa zote matumizi kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Ustazi Juma na Msoma, Harmonize pamoja na Rushaynah. Baada ya video siku ya jana, kapteni nadhani anaweza kuwasogezea video tofauti tofauti ambazo zilimuonyesha mwanadada Rushaynah akiwa na Konde Boy. Na watu wasema kwamba inaonekana kabisa hawa watu hata kama hawajazaga mwana, lakini kuna dalili inakuja, hawa watu watakuja kuzaga mwana. Kwa sababu Rushaynah anakuambia kutoka moyoni anampenda Harmonize sana. Alafu kiangalia si mara ya kwanza toka kipindi kile ambacho dada aliweza kuonekana, mara ya kwanza kabisa alionekana kwa Harmonize baada ya kuwa ameachana Haji Manara akiwa alikuwa anacheza basket, kama sio netball ilikuwa ni basket. Kwa hiyo wakawa wanasema watu, oh, Harmonize kashamchukua tayari, lakini mwisho siku tena akawa amepotea, hakuonekana tena akiwa na ukaribu na Harmonize. Lakini tena inaonekana kwa sasa amerejea upya kabisa, inaonekana ni kwa kasi kweli kweli. Sasa Ustaz Juma na Msoma kama kawaida yake, yeye amekuja kutia neno kuhusiana na mwanadada Rushaynah na Konde Boy. Rushaynah na Harmonize. Inaonekana kweli watu hawa wakaja kuwa wapenzi. Harmonize anapenda minyamanyama, lakini pia Rushaynah yuko vizuri, sio kwamba ni haba. Kwenye upande wa minyamanyama Rushaynah kiukweli yuko safi safi, naye pia yuko safi mno. Sasa Rushaynah amekuja kuposti video hiyo ya kwake Harmonize akiwa na huyu mwanadada mrembo aliyekuwa mke wa Haji Manara ambaye alifunga naye kabisa ndoa, lakini ndo mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone pia alichokiandika huyu mwamba, maana anaona aibu. Mwanzoni alikuwa anamponda kwa kweli Rushaynah, lakini sasa hivi anaenda kuwa shemeji yake. Sasa itakuwaje? Anakuambia limemshuka. Kama tuangalie video, Ustaz Juma anamsoma akaja sasa kwamba he, limenishuka, akaweka emoji ya kukodoa macho akishangaa. Basi mimi nikajua upo Dubai shemeji yangu, kumbe upo kwa Harmonize, upo kwa Konde. Aisee, kumbe ndio maana umependeza. Bora tu tulie huko huko Makondeni, Rushaynah. Sasa mwanzoni ukiangalia Ustaz Juma na Msoma alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampondea kweli kweli, alikuwa anampondea huyu dada baada ya kuwa ameachana na Haji Manara. Lakini sasa hivi kwa sababu akajiweka kwa Harmonize, anamsifia, anamwambia kwamba shemeji yangu nikajua uko Dubai, kumbe uko kwa Konde Boy. Basi tulia huko huko tu maana umependeza, kukaa huko umakondeni. Baada ya kusema hivyo, huyu akamwambia kwamba maskini wamekutana aibu mjini, wote wa kijijini aibu mjini. Wasema kwamba Haji anakufa huko kwenye private jet ya kukodishiwa. Wasema mtoto mzuri sana huyu aisee, Makonde anajua watoto wazuri. Yaani mwamba akiachana mwanamke anachukua mwanamke bora kuliko yule aliyokuwepo naye mwanzoni. Wasema kwamba hana maajabu yoyote huyu mwanamke siku hizi. Najua mnafanya yote haya ili kuweza kumuumiza Bugatti, lakini yule mwamba hajawahi kuumia hata siku moja. Bugatti aliko anasonya sana, yani anatamani amkamate Harmonize amnyonge kabisa, lakini ukweli ni kwamba watasubiri sana. Anawakera. Nasema sasa huyo ndio dem wa kuoa sasa. Tunapita nao tu wao wako Marekani, sisi tunakula raha zao huku Tanzania tunawanyosha. Kuna mademu wa kuumizwa kichwa na sio huyu. Wasema hizo shobo na umri wako ni kujidhalilisha mzee. Yaani wewe hata Harmonize hajui kama ni chawa wako. Ndio maana hata kwenye machawa hajakutaja. Amemtaja Baba Levo, amemtaja Mwijaku, akamtaja na Hechi Baba, lakini wewe hata hakujui. Punguza shobo mzee. Wanasema kwamba chukua chuma hicho sasa. Kametulia saizi yako japo mwamba, mweke ndani faster, achana na kina Kajala wazee ambao hawana maana yoyote. Wewe shabiki wa Konde ulienda kila ndege. Wanasema kwamba hawezi kuacha asili yake, jasiri siku zote kuacha tabia zake na kwaga ni ngumu kweli kweli. Harmonize naona anaendelea kutaka kuonyesha kwamba yeye anapenda wanawake wa aina hii. Rushaynah atulie sasa, amepata mwanaume. Konde Boy endelea kuishi na hii mama. Hii mama ni ya ukweli, tunakupenda sana, usiache kudumu na hii peace kali. Wanasema kwamba Rushaynah kama Rushaynah kwenye ubora wake na kuelewa sana dada. Nasemaje? Hakuna mwanamke mzuri kama huyu. Najua Haji Manara anaumia huko aliko, anajisikia vibaya sana akimwona Harmonize akiwa na huyu mwanamke, lakini ndio hivyo sasa, anafanyeje? Kwa mfano huyu anasema kwamba kazi za jamani, mimi naona kama vile huyu mwanamke anazidi kuwa kujishushia heshima yake kama kweli atatoka na Harmonize. Wasema lakini Ustaz Juma na Msoma ulisema kwamba huyu mwanamke anafanya kazi za ndani, sasa kiko wapi? Ila wewe siku hizi akili yako ni ya kipumbafu. Ulituaminisha ukasema sasa hivi hana chochote, anafanya kazi za ndani, lakini sasa hivi naona unamsifia na kusema kwamba ni mwanamke wa Konde Boy, atulie huko huko. Wasema ni bora huyu alisema kwamba anafanya kazi za ndani, leo tena unatuambia mwanamke huyu yupo kwa Konde Boy. Wewe unatangatanga hata una taarifa za msanii, yani wewe hauzidiani na machoko wa Tanzania. Wanasema kwamba Rushaynah kama Rushaynah, naomba utulie na Konde Boy wetu, anakupenda sana. Usikurupuke ukaachana na Harmonize, maana unakotaka kwenda kule ndo kubaya zaidi, ila ukikaa kwa Harmonize utafurahia mwenyewe, utaenjoy maisha. Rudi na ukae na Konde Boy. Wanasema kwamba du, nasemaje, pesa kidogo tu mwamba ameanza kubadilisha wanawake, pesa kidogo tu anabadilisha wanawake. Wanasema Harmonize anaenjoy siku hizi, anabadilisha tu wanawake wenye anawataka. Mtasubiri sana wenye wivu. Wanasema kwamba na wewe naye shobo zimekuzidi mno, Ustaz Juma na Msoma, achana na mambo ya watu. Na wewe mbona upostigi mwanamke au wewe of course hata mimi sijui kumuona Ustaz Juma na Msoma akiwa ameposti shemeji yetu tukamjua, au mama yetu tukamjua kwamba ni yupi, lakini mara nyingi yeye anazungumzia maisha ya wenzake, anazungumzia wanawake za watu, lakini yeye kama yeye kuposti wa kwake na kuwa ni kipengele kwelikweli. Sijui ni kwa nini, lakini mimi binafsi sijai kukaa nikaona mke wa Ustaz Juma na Msoma, licha kuwa anadai kwamba ana mke na watoto, lakini kumuona ni kazi. Wasa kwamba Ustaz Juma na Msoma punguza shobo kwa wanaume. Sasa unajipendekeza nini? Haji Manara akikuona atapita na wewe. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2K Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info za kila siku. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy daily. Ciao.